Arsenal are still on the top of the table ya EPL, katika jedwali la EPL, na ndovu iko juu kabisa, na EPL inazidi kuchacha.
Ndovu iko juu.
Matimu yenye tuna expect ishinde haishindi, timu yenye tuna expect ipigwe haipigwi.
Mna expect ama mnaomba, mnakaza.
Sisi kama mafan wa hii matimu ingine hatutaki hii timu ingine ishinde, hatutaki nini. So game week 14 ilichezwa na Villa, Aston Villa ikashinda.
Lovely scenes.
Lovely scenes. Hapa kwa Villa kidogo ni maadui wa Manchester sasa hivi. Sasa hivi wako na 27 points wakiwa namba 3. City ikiwa namba 2 na 28 points.
28 points.
Ndovu iko juu, inazidi kwenda, Raya akizidi kukeep clean sheet.
Kabisa kileleni. Ndio hiyo. Bila defenders wake top.
Hapa sasa kizungumkuti inatoka hapa kwa Chelsea. Ilipigwa 3-0, 3-1 na Leeds.
3-1 Leeds.
What could have been the problem na Chelsea hapa?
Chelsea ni inakuwa tu unpredictable. Wakipatana na timu kubwa wanajikakamua, wanacheza ni kama ni finali. Timu ndogo inakuwa the other way round, wanachezewa ni kama hawajui mpira.
Juu nikawa waliwin na Arsenal the last time. Juu
Yeah, so ni
Liverpool, I don't know. Manchester, I don't know. What's wrong with Liverpool? Basi wamedraw na Sunderland.
wana struggle. Walikuwa, I think walikuwa home hiyo game.
Yeah. Walikuwa home. Na hata Sunderland ilikuwa iwapige juu Chiesa ameclear a late goal huko.
Karibu yeah.
Kidogo hivi.
Shida ya Liverpool sema tu iko shida, iko kila mahali juu pia kufunga hawafungi mabao mengi na kufungwa wanafungwa.
Tuseme tu management overall.
Yeah, so sema ni kocha ameshindwa kumanage. Juu ukifika mahali unaweka Salah bench na team iko very poor hivyo, there's a problem. Chike ndo ako fiti but haanzi games.
Anzi games by the
So coach itabidi afanye something.
Juu first half ilienda 0-0. Hiyo ilikuwa nini of which wamepoteza chances. Ilikuwa fair, but sasa possession ukijaribu kuangalia Man U ilikuwa juu, passes hivyo everything kwa statistics.
Yeah.
Then hukam second half dakika 58 Dalot akafunga. Manchester United walianza kucheza vizuri. Shida ilitokea kwa subs. Amorim hajui kupiga subs ama ni nini? Juu like ameleta subs, Man U ika concede, wakaanza kustruggle hata walikuwa wapigwe.
Yeah. Manchester, ukiangalia Manchester, ukiangalia huwezi laumu Amorim kusema bench unategemea hii bench yenye iko. Though, yeah, so ukiona pia team overall haiperform vizuri juu hawafungi mabao na pia saa zingine wakati mwingine wao wakipatikana wako vulnerable nyuma watafungwa.
Ikuperformie kama hiyo. Na bench Mainoo. By the
So there is a bit of an overall problem. So January labda aingie soko tena juu hii haitoshi, squad ako nayo ni kama haitoshi.
na nani Mainoo anaenda, but for me as a Manchester United fan, mi naona tu that's a young guy, itabidi tu kijana amejipatia shughuli.
Itabidi aende. Jana after game aliulizwa and ajaribu kwingine. Alikuwa very promising akianza, so
Napoli kidogo McTominay alikuwa ana push Napoli, anawaambia msipoteze chance, msipoteze chance, huyu kijana ni mnoma.
amchukue, anataka cheze naye midfield hapo.
Yeah. Nao kijana ni mnoma by the way.
Ako mzuri, ako mzuri.
Villa inazidi kuipatia EPL nini sleepless nights kwa sababu ilianza vibaya.
Yeah.
Kidogo kidogo tunaona wako number 3 like aje
Ilianza vibaya. Yeah. Unajua sasa hii kitu hainanga ujanja. Shinda game zako. Hiyo tu. Unajua vile wamekuwa tangu wapigwe, usifanye ufala ya kudraw. Kudraw zinakuanga mbovu. Heri hata ushinde game tano ukuje upigwe moja.
Draw sahi Manchester.
Lakini udraw mbili sijui na row, hiyo ni mbaya.
Sasa inafaa kuwa namba 2 huko. Ina ama leading like,
Yo, juu Amorim alisema tu unaonaje kama mko Europe, akasema ni vizuri juu utapata time yako pumzika na kutrain.
but hivyo tu.
It is what it is, man.
It is what it is. But game week 14, game week 15 now iko zinasonga of which itachezwa hivi hivi.
Yeah. Tunasonga mbaya
Hiyo Aston Villa imekuwa ikisumbua Arsenal sana, inapatana na Arsenal nini first nini
sana. Yeah. Yeah, wanachezanga ni kama ni final ingine ngori. So plus injuries za Arsenal, so mimi naona game itakuwa ngumu kwa Arsenal. But I'm hoping for a win ya Arsenal.
Win for na watakuwa we
Yeah, away. Villa Park.
watakuwa Villa Park like wanajiambianga the sema the Villas, yani waliambia PSG nini kwa nini waliweka nini ya Simba Yani, but bado walipigwa.
The Villains.
Anyway, City Sunderland. Na hii Sunderland hii sioni vizuri lakini sawa.
Yeah, City home advantage wako nayo. Though pia wamekuwa wakiconcede mabao but wako top form.
City bado they need to do something hapo. So
Defensively, mbele wako sawa, defensively hawako sawa.
after a big win, ni a big lose, Chelsea na Bournemouth.
Yeah.
Bournemouth akiwa home.
Bournemouth na Chelsea
Bournemouth pia si wanoma, si wabaya per se.
si wabaya, ndo tunaona Semenyo anarudi rudi na pia mbele wako wabaya, so ni game itakuwa tight. Itakuwa na mabao though.
Tunaona ba Chelsea waki advantage by the way, but Chelsea naona wakishinda hiyo tutakuja na hiyo tano.
Yeah. Yeah, wanaweza kuja ile kusema tuamke, tuamke majamaa.
Yeah.
So wanaweza shinda.
Tote Brentford,
Tote pia results zao zimekuwa mbaya ajabu. Though wanaweza bounce back wakiwa home.
Newcastle, Burnley.
Newcastle wanaweza piga Burnley wakiwa home.
Everton Forest.
Everton Forest, hiyo itakuwa ngumu. Naona kunaweza tokea draw.
Van Dijk bado alikuanga Everton.
Everton, yeah. So na unaona Forest na Everton sio timu utafunga rahisi, na pia wao si rahisi wafunge. So kunaweza kuwa draw hata ya 1-1 ama kukose mabao ama mtu mmoja angukie kawani, itakuwa game.
Leeds imeshinda 3-1.
Against Chelsea, yeah.
Chelsea inapatana na Live ambayo walienda 1-1 na Sunderland. Form ya Live ni mbaya, ya Leeds si yenye walifanyia Chelsea kumaanisha si mbaya.
Kwa
So like tutegemee nini hapo like, you know.
yeah. Itakuwa ni game exciting. Na expect pia kukuwe na mabao hapo. Though ukienda na so siku hizi hata kusema Liverpool watashinda inakaa mpaka inakupea like ni ngumu kusema like, lakini let's hope watashinda juu Brighton West Ham, Brighton wanaweza piga nani, Brighton wamekuwa wazuri.
Hey, ngumu. Brighton West Ham. Fulham Crystal Palace.
Crystal Palace Fulham game ngumu, draw inaweza tokea.
Then this flop manze. Man U wako away. But for me, Man U wako away against Wolves. But wacha nikwambie, magame zote za Man U zikuishwe za away. Man U wakiwa home, I don't know the problem. Man U lose sana wakiwa home.
Ama ni zile rumors za Pogba kuzika hyena Old Trafford bado zinaweza kuwa ukweli.
Labda manze, but mi naona United wakishinda hii game ya Wolves akiwa away.
Usiposhinda Wolves sasa sijui utashinda gani? Wolves iko na point 2 pekee season yote. So usiposhinda ya Wolves, Amorim aende tu hata asingoje kufutwa.
Naona wakishinda juu hata wako away. But last season kumbuka hii Wolves ilipiga Man U home and away.
So
Cunha akifunga bao ya Cunha ataweza onyesha Wolves kwamba I was here.
yeah, hata anaweza akianza anaweza, though pia Wolves pia watajituma excess, like mahali wako hawana dawa ingine, itabidi tu sasa wanang'ang'ana kushinda hata game angalau moja, hawajishinda game yoyote.
Kuonyesha.
So Manchester United wajichunge, Wolves ikiamka na wao itakuwa aibu.
Itakuwa aibu kubwa sana.
Itakuwa aibu. Na Amorim sijui atajitetea aje. So wacha tuone itakuwa aje wana Monday, imewekewa tena usiku. Tusione tena mkipigwa ama mkipigana.
Malawi Monday. Juu game tuli last Monday tulipigwa na Red Cards.
Yeah.
Bado ilikuwa aibu. So pia hii sikuwa aibu ama ita
Manze. Wacha tuone.
you know.
Amorim ana surprise on a weekly basis. So
Lakini game ya Man U bado ni bambi, usikie. Haini bambi.
coaching.
Haini bambi.
Yeah, I know how it feels. I've been there. So
Wataweza nini shine hapo katikati but finishing I don't like.
yeah.
Sipendi. Na that's why hata ameshinda hizo matitle zote manze.
Yeah.
Alikuja nini? Alikuja United. United ilikuwa na 7 titles. Liverpool ilikuwa na 18. Alitoka United ilikuwa na 20. Liverpool ilikuwa na 18 bana. Hapo sasa ndio Man U ikalegea, sasa wako 20-20.
Oh, no. Hiyo ndo winning mentality.
Like yani win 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 tu. Wewe usirembeshe game, usirembeshe game.
Na shinda game zako. Shinda game zako. Hainanga ujanja. Shinda game zako.
Kuwin tu. Wewe hata kama utafunga na tumbo, wewe funga tu like.
Ai, we win. Hizi mambo za hesabu sijui nani akipigwa nani apigwa watu watafunga hat-trick ama nini. So akiwa home against Sunderland, Captain Haaland. Manchester United iko na Wolves away, so assets kama Bruno, Mbeumo wanaweza ng'ara. Defense hapana, usiende defense ya Man U wana concede. Arsenal wako na Villa away, itakuwa ngumu.
Vile wachana hiyo game kidogo.
So labda utafute labda Saka ama Saka, pia Morgan Rogers upande wa Aston Villa. Chelsea wako na
Yeah, Chelsea wako na Bournemouth.
Bournemouth, Chelsea away, achana na Chelsea, sioni mtu hapa wa kutegemewa. Liverpool, Gakpo anaweza kidogo. Gakpo ya Gakpo, alafu Manchester City na Haaland na pengine midfielder wawili hapo Reijnders na Foden.
Leeds wako na Leeds.
Foden ako on form. Alafu timu nyingine ambayo naangalia Crystal Palace wako na Fulham na sioni mtu mzuri hapo. Like ni game ngumu.
Mateta labda.
Yeah.
From each and every day, manze. You can't take it for granted.
Yeah.
Say thank you.
Yeah.
Call a friend to call a friend. Share. Yeah, manze. To grow, tufike huko juu.
Yeah. Tunasema 273 Media moving together.
Yeah. Yeah, yeah, indeed, we are moving together.
Yeah, moving together, yeah.
By the way. Yeah. And let's meet on the next video.
Kama kawaida tupatane viwanjani.
I was your guy, Kelvin Leshan.
I am Jacob here.
Amazing.